Siku ya leo Aaliyah kutokea Wasafi ni mtangazaji huyu ambaye amekuwa katika skendo ya kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, na baadhi ya wambea huko Instagram wamekuwa wakithibitisha kwamba Aaliyah na Diamond Platnumz ni kweli wana mahusiano, lakini wengine wakafika mbali zaidi na kusema kwamba sio mahusiano tu bali wana mtoto ambaye bado hajawekwa hadharani kwa mashabiki. Sasa nini ukweli wa mambo na ni kipi kipo sahihi, kipi hakipo sahihi? So kaa nami hapa nikuelezee na nikupe kila kitu ambacho Aaliyah ameweza kukielezea na kukifunguka kwenye mahojiano ambayo ameweza kuyafanya, na akaweka wazi each and everything, yani kila ambacho mashabiki walikuwa wanataka kukifahamu kukielezea kwa ukubwa na kwa undani zaidi. Sasa kabla sijaendelea kukwambia yale ambayo Aaliyah ameweza kuyazungumza, hakikisha kwanza umejiunga nasi hapa kwa kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, ili usiachwe nyuma na habari exclusive na motomoto kama hizi. Sasa kwa kile ambacho kimeweza kuonekana kwa Aaliyah yapata kama mwezi mmoja na zaidi uliopita, baada ya kupostiana akiwa yeye na Ommy Dimpoz kwenye page zao. Picha hizi ziliibua mijadala pamoja na mizozo kwenye mitandao ya kijamii. Mashabiki walikuwa wakishangazwa na kile kilichotokea. Namba moja, watu walikuwa wakishangaa kwamba Aaliyah inakuwaje yuko na Ommy Dimpoz, tena mapicha ya mapozi ya kimahaba kabisa wakiwa wamevalia stara design kama watu fulani ambao wameoana ama watu fulani ambao wanatarajia kuoana. So watu wakawa na hoji maswali. Ommy Dimpoz ni mshikaji wa karibu wa Diamond Platnumz akiwa kama rafiki yake na brother, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao wanaheshimiana sana. Sasa inakuwaje sasa kama Aaliyah mwanamke ambaye anasaidikika kwamba yuko kwenye mahusiano na Diamond Platnumz then akahama moja kwa moja kwenda kwa Ommy Dimpoz? Sasa hapo ndipo ambapo mijadala ikaanza, lakini wengine pia wakawa wanazungumza kwamba huenda Diamond Platnumz pamoja na Aaliyah hawako kwenye mahusiano bali tu ni kiki ambazo walikuwa wakizitengeneza. So kila mmoja akawa anazungumza la kwake. Sasa Aaliyah mwenyewe ameweka sawa na kusema kwamba yeye na Diamond Platnumz hawako pamoja tena. Kila mmoja ameshika njia yake na anafanya maisha yake. So Aaliyah amefunguka pia namna ambavyo amekuwa muda mrefu nje ya tasnia ya utangazaji. Kuna kipindi alijipa likizo na kuwa nje kabisa na utangazaji pamoja na masuala mazima ya career yake, ya masuala mazima ya MCs pamoja na kila kitu ambacho Aaliyah alikuwa akikifanya. Yote hii ni kutokana na maisha yake private na changamoto fulani fulani ambazo alikuwa akizipitia, lakini watu wengi walikuwa wakisema kwamba Aaliyah kipindi hicho alikuwa yuko nyumbani anajisikilizia mara baada ya kubeba ujauzito wa Diamond Platnumz. So jambo hili bwana limekuwa ni kama mkasa mzito kwelikweli huko kwenye mitandao. Wadau pamoja na mashabiki wamekuwa wakihoji zaidi ya mahusiano kati ya Diamond Platnumz pamoja na Aaliyah. Aaliyah amekuwa ni mwazi na kufunguka kwamba yeye na Diamond Platnumz design kama walikuwa wakikubaliana sana, na kuna kipindi tuliweza kuona Aaliyah aliweza kuzawadiwa zawadi ya gari miongoni mwa mapresenters bora wa pale Wasafi. So yote haya huwa yanatokea mara kwa mara kwenye tasnia ya ma superstars na ma celebrities, lakini kwa Aaliyah yeye moja kwa moja ameonekana kupinga kuendelea kuwa na Diamond Platnumz, na kwa upande wa Ommy Dimpoz bado hatujapata majibu ya wazi, hakuweka wazi moja kwa moja kwamba yuko vipi kati yake yeye pamoja na Ommy Dimpoz na ni nini ambacho mpaka dakika hii kinaendelea kati ya wawili hawa. So tusubiri tuone Aaliyah mwenyewe atafunguka nini na atakuja kutueleza kipi kati yake yeye pamoja na Ommy Dimpoz. Nilikwambia usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare.